Waandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito huu wa chama katika siku hii ya leo. Ndugu zangu, nataka tukuwaeleza umma wa Tanzania, wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma, kwamba chama chetu kilitangaza uchukuaji wa fomu kwa nafasi ya ubunge kwenye jimbo hili la Tunduma tangu tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Na baada ya hapo zoezi liliendelea la uchukuaji wa fomu, na kwamba tulitangaza siku ile kwamba tarehe 10 ndio siku ya mwisho ya uchukuaji fomu na urudishaji fomu. Kwa hivyo nataka kuwaeleza tu kwamba mpaka sasa tayari tunao wagombea ambao wamechukua fomu na tayari wamekwisha kurudisha kwenye ofisi zetu, na muda huu ndo tumefunga zoezi letu la uchukuaji na urudishaji wa fomu. Kama ambavyo mnaona hapa ni saa 10. Kwa hivyo zoezi lilikuwa linaisha muda huu wa saa 10 na tumeshalifunga zoezi la uchukuaji fomu na urudishaji fomu kwa nafasi ya ubunge. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari, niwashukuru wanachama wote wenye sifa kwenye jimbo la Tunduma walijitokeza kuchukua fomu na wamerudisha fomu. Kwa hivyo kinachofuata sasa ni zoezi la kura ya maoni. Kwa hiyo tutaitangaza tarehe rasmi ya kura ya maoni kwa ajili ya mchakato wa kumpata mgombea mmoja, kwa sababu chama chetu cha demokrasia. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba demokrasia itatawala zaidi katika siku hiyo ambayo chama tutatoa tangazo rasmi la namna ambavyo mchakato wenyewe utakavyokwenda. Kwa hivyo nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa, na mimi ambaye niko mbele yenu ndiye katibu wa Chadema jimbo hili.